Hapa nyuma hapa tunajenga nyumba zingine 2,000. Hapa Sabatia tunajenga nyumba, tuko na eka 15, tunajenga nyumba zingine 5,000. Ala, nyinyi mnanielewa? Hapa Vihiga we are building 10,000 housing units. Kwa sababu ndugu zangu watu wa Vihiga, nyinyi mnajua shamba imekuwa ndogo hapa Vihiga. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wewe kijana, wewe wacha kuumiza watu wengine. We bas tumekubaliana ya kuweka mimea yetu ya cash crop imekuwa kidogo. Sababu hiyo dawa yake ni kuweka affordable housing, ndio tuhakikishe ya kwamba makao haiharibu mahali ya sisi kuzalisha chakula na kuzalisha mimea yetu ya kutafuta pesa. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu my friends kusema kwa pesa ya affordable housing, kati ya kaunti ambayo watapata pesa nyingi ni kaunti ya Vihiga. Hapa tunaweka pesa bilioni 20 kujenga nyumba 10,000 hapa Vihiga County, na mimi nitahakikisha ya kwamba hizo manyumba itakuwa ni ya watu wa Vihiga, ndio tusimalize mashamba kwa makao. Ile mashamba tuko naye tutumie kuzalisha chakula, tutumie kuzalisha cash crop, tuwe na chakula, tuwe na pesa, makao tuweke kwa affordable housing. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Ndio mimi nimefika hapa leo. 20 billion shillings is going to be spent in this county to make sure the people of Vihiga County have land for their cash crops, have land for their food crops as we move settlements to affordable housing. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Vile vile mimi nimefika hapa Vihiga kwa sababu ya mambo ya biashara. Tulikubaliana biashara yoyote ni ya muhimu, hata ya mama mboga ni ya muhimu. Ni kweli ama si kweli? Hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 365. Hapa tutaweka wafanyibiashara